Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama wanavyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu alinifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naomba mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Full Plan International.
Watu wengi walikuwa hawana watoto, leo wamepata. Watu wengi mimba zilikuwa zinaharibika mara kwa mara, leo wameweza kulea mimba zao mpaka zimezaliwa. Lakini hata matatizo mengine kama UTI sugu, vidonda vya tumbo, bawasiri, shinikizo la damu, kina baba ambao nguvu zimepungua na changamoto zingine nyingi. Viko virutubisho vinavyotokana na mimea ya asili ambavyo vinaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Wengi wamevitumia na vimewasaidia. Wengi walikuwa hawapati watoto, leo wana watoto. Wengi mimba zilikuwa zikiharibika, leo haziharibiki. Wengi walikuwa na uvimbe kwenye kizazi, leo hawana shida hiyo, na mengine mengi. Na ndio maana nikasema fika ofisini kwetu Ubungo Plaza ghorofa ya pili, ambapo kupitia virutubisho vinavyotokana na mimea tunaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Mwanza ofisi yetu iko pale Pamba Road mkabala na benki ya NMB. Zanzibar ni pale Michenzani mkabala na Michenzani Mall. Mikoa mingine unaweza kutupigia kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Namba zingine ni 0785 100 100 au 0758 100 100. Sisi wajibu wetu ni kukusikiliza, kukushauri na kukusaidia. Na bahati nzuri tunatuma virutubisho mikoa yote ya Tanzania na hata iliyo nje kidogo jirani ya Tanzania.
Full Plan International.
Kama ilivyo ada, Global Jamii, jukumu letu kubwa ni kuwafikia Watanzania wenzetu ambao kimsingi wanahitaji msaada wako wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo. Na hii leo Global Jamii tumepata nafasi ya kufika nyumbani anakoishi Judith. Huyu ni binti mwenye umri wa miaka 25, lakini hana uwezo wa kuzungumza wala kufanya chochote kile kulingana na umri wake. Lakini pia hata ukimwangalia, ukipata nafasi ya kumuona, muonekano wa sura yake ni tofauti kama ambavyo tulivyo mimi na wewe. Tutazungumza na mama yake mzazi ambaye yeye anaishi naye hapa, atueleze zaidi pengine ni kitu gani hasa ambacho kilimkuta Judith mpaka kuwa katika hali kama hii. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Musa Mateja, na kama ambavyo nilikuambia, tayari tumefika nyumbani anakoishi Judith, na hapa niko na mama yake mzazi. Yeye atatueleza zaidi ni changamoto gani hasa ambazo anakutana nazo binti huyu kama ambavyo unamuona hapo kulia kwangu. Mama Judith, kwanza pole sana na matatizo, changamoto ambazo unaendelea kukabiliana nazo juu ya binti yako.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Elda Dawson Mangoi,
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Moshi.
Wa Moshi. Ilikuwaje kutoka Moshi mpaka ukaja Dar es Salaam?
Changamoto ya maisha, nilimaliza tu darasa la 7 nikapata mama mmoja kaniambia twende, ukitaka kozi nitaenda kukusomesha kule kule Dar es Salaam. Ndo nikaja na yule mama. Ndo baada ya kufika hapa, yule mama alinipeleka typing miezi 6, lakini sikumaliza. Ndio nikampata baba anampata mtu ambaye ana kipaji cha kuweza kumfanyia kazi ili atamgeuza bibi yake. Basi mimi nikakubali. Ndio nilipokubali kukaa, akaniambia mimi nitakuamini, ukiwa na shida yoyote usihangaike kuhangaika kwenda kwenye nyumba za watu kwenda kuzurura huko. Ukae hapa hapa ba, ukitaka kitu chochote kaunta uchukue. Alafu nitakujengea nyumba nyumbani.
Na kweli ukaanza kufanya kazi hapo counter.
Nikawa kaunta, nikawa nasimamia, alikuwa na hardware na sheli. Nikaanza kusimamia mali zote mimi. Sasa yule mama mke wake hakutaka.
Kwa Maana huyo baba ambaye alikupa hiyo kazi alikuwa na mke mwingine, lakini alikuambia na wewe pia atakuoa.
Ndo nikakubali kuishi naye. Akaniambia lakini ukiishi hapa utulie, usihangaike. Ndo nikakaa pale, akanitengea chumba cha baada ya kufunga kazi, kuna sehemu ya kuweka kazi upande wa kule store. Huo unafunga, halafu unatoka kaunti unaenda chumbani kwenda kulala.
Kwa hiyo ni hapo hapo baa ukapewa na wewe chumba.
Nikapewa na mimi chumba. Basi ndio nikaishi. Ndugu mtangazaji, unajua changamoto ya maisha. Ndio siku hiyo nimeishi, nimekaa pale kaunta. Nikaa nimetoka pale kaunta nikaenda chumbani mchana, nikamwambia msichana mmoja nilikuwa nafanya naye, naomba unisaidie kusema wakati nina ujauzito wa Judy sasa, mimba miezi 7, si mtoto ameshakuwa mkubwa. Nikamwambia namuomba tu nisaidie nikapumzike mpaka jioni. Pale alikuwa anapenda Remi kupiga pumziki.
Hapo baa kuna mziki ambao huwa ulikuwaga unapigwa.
Kuna ukumbi. Basi akanambia haina shida, nenda. Akanambia lakini usichelewe, muziki ukianza nitakuwa sina nafasi ya kuhudumia, uwezo wa kuhudumia huku na huku, na vidonda tumboni vinaniuma.
Pole sana.
Basi nikamwambia freezer hii hapa, bia hizi unazoziona na kaunta hiyo hapo, hii kaunta ya chakula, chakula uza huko, tunajua bei ya chakula. Na pale hadi mtu akitaka kitu hadi wewe mchana utamuuzia. Na mafuta alikuwa anauza na sheli ya mafuta hata.
Judith ulimzaa kwa miezi 9 ikiwa imekamilika au haukufanikiwa?
Miezi 9, hapo miezi 9 ndo kaenda nikajifungua.
Kwa hiyo ulienda ukajifungua kawaida.
Nilikuwa maji ya uchungu, alikuwa atoki. Wakaniwekea maji ya uchungu. Basi ndo mpaka mchana dokta akapita akaniambia, wewe mama, tunakuwekea maji ya uchungu mpaka jioni, kama mtoto hajatoka basi tunakufanyia operation. Nikaambia huo ni uamuzi wenu, shida yangu mimi nijifungue. Ndo akaniwekea yale maji ya uchungu yanauma. Nikawa naongea Kichaga wanacheka, nikamwambia nyinyi nichekeni tu wenzenu ambao mmeshajifungua. Basi kajifungua njia.
Ukajifungua. Baada ya kujifungua na kuambiwa mtoto wako huyu hapa, alikuwa katika mazingira au muonekano gani?
Huyu mtoto sasa hivi anaonekana mzuri, ndugu mtangazaji. Alikuwa kote huku amechanika kote, mfupa mitupu, koo lote hili linaonekana kwa kupitia huku linakuja kuonekana kumepasuka. Kama hivi unavyomuona huku. Hapa ndio operation ya kwanza Muhimbili walimfanyia.
Kwa hiyo alizaliwa akiwa hana uwezo pia wa kuona wala kufanya chochote kama ambavyo yuko sasa hivi.
Hawezi kufanya kazi yoyote, anategemea kila kitu ahudumiwe. Basi
Baada ya kuambiwa Mangoi, mtoto wako huyu hapa Judith, ulivyomuona ulijisikiaje kama mama?
nilishtuka, yani nilijisikia uchungu. Niliuliza mtoto gani, mbona amekuwa hivyo? Wakaniambia sisi hatujui, sisi tumezalisha tu. Baada ya kuniwekea yale maji ya uchungu.
Tofauti na Judy kumuona katika muonekano huo, kuna mtoto mwingine ulishawahi kumuona?
Ndugu mtangazaji, jinsi nilivyomuona Judith, nilikuwa nikiona hata mwanaume nakimbia. Maka alikuwa kama hapa pote, kote ni mzima, hapa pote hapa kama nyani, maana mifupa imegawanyika, koo lote liko wazi kwa ndani, mpaka hadi kimeo. Akawa kuongea hawezi. Wakaniambia mtoto huyu hapa tutamwekea, tutakuwa tunampa nani dawa na sindano. Sindano hizi za mipira hizo, wanatoa ile bomba, anachomeka kwenye ile bomba na wanakuambia, wanakufuata na kuambia mimina maziwa, kamua maziwa ya mtoto.
Kwa alikuwa hawezi kunyonya kawaida.
Alikuwa kung'ata hawezi, maana huku alipasuka mfupa au atanyonyaje.
Madaktari wao walikuambia ni kitu gani ambacho kimepelekea Judith kuzaliwa katika mazingira hayo?
Wenyewe hawakujua. Walisema mama, wala usijali kitu, wewe nenda kamlee tu mpaka operation ya kwanza tutamfanyia hapa mdomoni, kuziba hapa ili aweze kunyonya kama ataweza kunyonya. Mimi sikukataa.
Kwa maana ya kuwa mdomo ulikuwa wazi.
Mdomo ulikuwa wazi kabisa.
Kwa hiyo ili Judith kuwa na muonekano huu ambao anaonekana sasa hivi, amefanyiwa operation ngapi?
Judith amefanya operation 6.
6. Ilikuwa na muonekano huu ambao yuko nao sasa hivi.
Kwenye koo kwa ndani. Kwenye ndo, kwenye nani walishona, walimshona. Ndio walifanya operation ya kwanza hapa, ya pili hapa kwa ndani. Ndio baadaye Muhimbili wakaniambia wakanaendelea na hizi nyingine, tutazibaziba hizi sehemu mpaka itakapofika watu wa kule Msasani. Nikaambia sawa.
Hospitali pale ulikaa muda gani?
Nilikaa miezi 3, wakawa wamekuja madokta fulani kutoka South Africa. Wakawa nimeona kwenye gazeti wametangaza nani anatafuta nani mengi huyu anatafuta mtu wa kutolea msaada. Nikaenda kufungua benki, ndo baadaye nikaja, ndo akaniambia nimpeleke mtoto kule CCBRT. Ndo wale madokta kutoka South Africa anaotoa nani msaada kwenye hospitali ya Mission, ndo walivyomuona Jude akasema huyu mtoto hatuwezi hata akipelekwa India, hata akifanyia operation ya matibabu ya macho hata kaone. Kwa hiyo operation ndio wakaendelea nazo mpaka mnavyomuona amefikia hivyo, lakini hawezi kula akiwa amelala. Mpaka nikaa hapo chini alale mguuni ndio mlishe.
Kwa Judith ili aweze kula ni lazima awe amelala chali. Ndio chakula kinapita.
Ndio kinapita kwa sababu hatafuni.
Kinaenda tu moja kwa moja.
Kinashuka moja kwa moja. Na wala kisiwe kitu kigumu.
Judith ni mtoto wako wangapi?
Ndio mtoto wa kwanza na ndio wa mwisho. Maana hali niliona niliogopa. Ndio huyu huyu. Niambia babake endelea na mambo yako na mimi nilishie tu mwanao, basi nimlee huyu mtoto, sina haja ya mtoto mwingine tena.
Full Plan International.
Wanawake wengi sana leo wanalalamika kiuno, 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 mgongo, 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 akilala kuinuka shida, akiinuka kulala shida. Na wakati mwingine maumivu haya yanaambatana sambamba na maumivu ya tumbo la chini ya kitovu. Ukiona hivi vitu vinakuja mara kwa mara na vinaenda sambamba, ni moja ya ishara kwamba inawezekana tayari mirija yako ya uzazi ina shida. Sasa mirija hii ikiziba, kushika mimba ni shida, na wakati mwingine chance inapotea kabisa. Zipo njia mbadala za kuweza kukusaidia kuondokana na adha hiyo, na sisi tupo kwa ajili hiyo. Fika ofisini kwetu Ubungo Plaza, ghorofa ya pili, ambapo kupitia virutubisho vinavyotokana na mimea tunaweza kuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Mwanza ofisi yetu iko pale Pamba Road mkabala na benki ya NMB. Zanzibar ni pale Michenzani mkabala na Michenzani Mall. Mikoa mingine unaweza kutupigia kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Namba zingine ni 0785 100 100 au 0758 100 100.
Full Plan International.
Sasa hivi unaishi katika mazingira gani hasa na Judy? Unafanya kitu gani ambacho kinakusaidia
Sasa hivi siwezi kufanya kazi yote kwa sababu huyu mtoto muda wote anatakiwa awe na mtu kama unavyomuona. Sasa basi niliomba tu msaada, niliomba msaada kwa watu, ndio watu wakanisaidia. Nikawa naomba msaada kama msaada yani. Ndio msaada wa kwanza nikapewa. Nikawa mwenye chochote ananirushia kwenye akaunti ya benki.
ndio ukafanikiwa kuendeleza hii?
Ndio kuendeleza hii nyumba, kuweka umeme, kufanya wiring. Kunani kununua choo, kuweka choo. Ndio baadaye akatokea mama mmoja akasema, hii hamna mtu aliyozaliwa na hela bwana, nataka tumsaidie Judith. Nikamwambia nitashukuru, maana unaona mazingira ninayoishi na huyu mtoto bila kuwa na kibarua chochote au bila kuwa na msaada wote, mtoto atakula nini?
Kwa sasa hivi wewe unafanya shughuli gani?
Sina biashara yoyote, ni misaada ya watu wanaonifahamu.
Vipi kwa upande wa ndugu zako pengine na ndugu wa upande wa baba Judith, mawasiliano yenu yakoje kwa sasa hivi baada ya baba kufariki?
Ndugu mtangazaji, baada ya baba kufariki, wale ndugu wote nilikuwa naona karibu nao wote walinikimbia. Unaweza kukaa miaka 10 hapa mjini hujamuona ndugu yako na unamjua ana shida kweli. Na ni mtu mtoto wa kwanza pale nyumbani, na ni mtu ambaye amekusaidia kwa kuwa ameona mmekuwa tajiri. Basi na mimi sikuhangaika nao. Ndio ni kila mtu akaishi huwa anaishi maisha yake. Ndio kama hivi nikipata msaada nashukuru. Maana shida yangu ni chakula na huyu mtoto. Kwa sababu huyu mtoto akuomba awe hivi, azaliwe hivi. Na kile chakula kama mwingine anakuja na mchele, sukari, unga, sabuni, unamsaidia huyu mtoto.
Judith hana uwezo wa kuzungumza wala kuona. Wewe mnazungumza vipi pengine akiwa anahitaji sasa hivi najisikia kula, pengine najisikia labda kujisaidia, wewe unajuaje?
Hakwambii, ni kwa sababu miaka yote niko naye mwenyewe. Najua kwa mfano nimempa uji saa 4 ni kwa sababu hatafuni kitu chochote. Nakaa tena nimenzika maharage pale, nitayaunga vizuri tu, nampikia na ugali mchana, namlisha mtoto wangu. Sina haja kusumbuana na watu.
Na kwenye swala la kujisaidia huwa anahisi kama sasa hivi nataka kujisaidia?
Hana hisia yoyote, labda awe nao wakati unamuogesha hapo bafuni ndo atachuchumaa akojoe. Anakojoa humo kwenye nguo. Basi unamhudumia, unamtoa, utafanyaje?
Nywele zake zinaonekana kama za Kihindi, ni baba alikuwa na asili hiyo,
Hizi nywele sio za Kihindi, kama ya kwangu tu, magumu kama yangu. Sema nilimuuliza hata dokta akaniambia kwamba hizi nywele hazina tatizo, zimebadilika kwa ajili ya kukaa sana ndani. Lakini alizaliwa na nywele ngumu kabisa.
lakini alizaliwa na nywele ngumu kabisa.
Tena nilikuwa nikimchana analia ananipiga. Zinamuuma. Ndio ghafla tu ikabadilika.
Judith akikasirika huwa anafanya vitu gani?
Anazungusha kichwa ujue ndio kakasirika.
Kwa akizungusha kichwa unajua hapa amechukia.
Amechukia. Basi unakaa unabembeleza, ukiona ametulia vizuri, hajachukia, kama kuna maji au kama na 500 nanunua hata juisi namnywesha, anatulia, anasubiria chakula. Mpaka baadaye ni chakula nikishapika, namlisha, na mimi ndo nakula napumzika, nakaa naye pale kwenye kochi.
Anapenda vitu gani?
Mtoto wangu mimi nashukuru, pampasi, saa chakula kama hivi, kama nikitaka kumbadilisha nampika.
Hivyo ndio vitu ambavyo wewe unavihitaji.
Vitu vya biashara naweza nikachukua hela yangu nikafanya biashara nikaona itanisaidia, kumbe itanisaidia. Kwa sababu kumfungia huku ndani ni kazi sana, na hivyo hataki mtu yoyote amguse. Basi ndio
Kwa sasa hivi Judith anapenda vitu gani? Yaani vitu gani ambavyo anapendelea? Ukimpa nini, ukifanya nini anakuwa anavipenda na kuvifurahia?
kama chakula.
Chochote kile, hata chakula.
Kama chakula kwa kuwa haoni achagui. Labda kama nilivyokuambia pampasi, nguo. Kwa sababu na mimi napenda mtoto wangu awe msafi. Hata mkija hapa ndugu watangazaji mumjue kwamba Judy analelewa katika hali ya usafi, achaguliwe.
Kwa chakula yeye anakula chochote kile.
Ili mradi kiwe kigumu, kiwe na mchuzi na mboga nyingi. Unaponda ponda kwenye ule mchuzi unamlisha. Unampa.
Wakati tunakuja nilikusikia unasema Judith anapenda sana mziki.
Redio anapenda redio kama nilivyomwambia. Judy hebu cheza.
Kwa hiyo ukimwambia cheza anacheza.
Anacheza si kama hivyo.
Hebu mwambie tena.
Judy hebu cheza.
Kwa hiyo ukimwambia
Akifurahi anaruka ruka anakatika vibaya mno. Au umeme ukizimika anakasirika, anainamishia hapo kichwa chini hapo.
Kwa umeme ukikatika anajua umeme umekatika. Anajuaje sasa ikiwa hana uwezo wa kuona?
Anasikusikia anasikia.
Kusikia anasikia.
Kusikia anasikia, ni ile kuona na kuongea.
Watu hapa mtaani unaoishi nao wanakuchukuliaje na mwanao?
Wanabaki wanakusikitikia tu. Wanasema usijali, Mungu atakulipa, usijali, Mungu atakulipa. Basi yani kama ile kunipa moyo niendelee kumhudumia.
Ni wakati gani ambao huwa unajisikia vibaya sana Judith akiwa katika mazingira fulani kama mama?
Ninavyojisikia naona raha. Maana mamako anakuhudumia. Sasa wewe unataka kuniambia kwa mfano mimi Mungu akitangulia kunichukua hapa duniani mtoto ataishi, mtoto atangazaje? Sasa atapata shida sana. Nani atachezea chezea mavi yake kila saa, nani atachezea chezea mkojo kila saa, nani wa kumfanyia usafi? Kila mtu anatupa hapa anaenda na mambo yake. Akirudi
Kwa hiyo tofauti na wewe hapa nyumbani hamna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kumsaidia.
hamna. Kila mtu na mambo yake. Huyu ana mume wake, huyu mpangaji, na huyu ndo mwanae wa kwanza na ana mwingine. Kwa hiyo mume wake ameenda kazini hayupo. Ndo chumba hiki nimeweka mpangaji.
Kwa sasa hivi hasa Mama Judith, unatamani usaidiwe kitu gani ili angalau uweze kumlea mwanao katika mazingira angalau yale ambayo ni mazuri? Unahitaji msaada wa vitu gani?
Nahitaji msaada ndugu mtangazaji, nisiwezi kukataa msaada kwa sababu nina bomba hapa nje nauza maji. Watu wakija kununua maji nawauzia maji, napata ile hela, nikishalipa bili nasaidia.
Maji unauzaje?
Ndoo shilingi 100, kubwa 200. Bili wanaleta mwisho wa mwezi, basi unaangalia ulioiuza, alafu inayobakia kama una shida nayo unakula.
Kwa sasa hivi ni kitu gani hasa ambacho unatamani Watanzania waweze kukusaidia? Kitu gani labda ambacho unatamani ukipewa angalau kinaweza kusaidia ukafanya biashara?
Nikishukuru tu nikamaliziwa hii nyumba, nikaikuwa tena bomba lingine hapo, nikaendelea kuuza maji kwa sababu ya hela kumsaidia mtu.
Sana sana unachokihitaji ni uweze kuendelea kuuza maji.
Kwa sababu maji huku Tabata kidogo ni ya shida. Ndio hilo bomba hapo, kama mngeniongezea hapo ningeshukuru. Kusema niseme biashara ya sabuni, nimewahi kuuza sabuni. Wanachukua hata majirani hapo, kuwafuata wanakuambia unatufuatia nini? Si tutakuletea. Wakipata ile hela wanakula walete. Sasa nami kugombana na majirani, ndugu mtangazaji, sijazoea. Labda ningeletewa sijui kama hivi, nilipata tena msaada nikanunua free, ningepata hela nikanunua soda,
Ukawa unauza vinywaji.
vinywaji, na hii friji hiyo hapo.
Mama Judith, kama mtu akitaka kukusaidia chochote anakupataje wewe kama wewe? Kwanza simu unayo?
Simu ninayo ndugu mtangazaji, lakini simu ipo lakini ndio kama hivyo, simu hazieleweki. Saa ingine mtu anakupigia hakupati. Yule mtu anakuja hapa anakulalamikia, anakuambia mbona jana nimekupigia simu. Ndugu mtangazaji.
Kwa kiujumla simu ni mbovu. Kwa hiyo mtu sasa akitaka kukufikia manake aje moja kwa moja nyumbani.
Analeta aje nyumbani.
Sawa mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Mama Judith, simu yake ni mbovu. Kwa hiyo cha kufanya kama unataka kumsaidia chochote, basi unaweza kututafuta sisi moja kwa moja kupitia nambari 0714 20 73 95, na kile ambacho utakuwa umekituma au unatamani ukifikishe moja kwa moja, basi utatutafuta tu sisi na kuweza kumfikia Mama Judith. Pengine una chochote ambacho unatamani kumalizia kuzungumza na Watanzania na Wasamaria wema ambao wanakutazama sasa hivi?
Ndio mtangazaji, nilikuwa naomba watangazaji,
Watazamaji.
watazamaji msaada wa kuweza kumalizia nyumba yangu, kwa sababu sina uwezo wa kusema kwamba nitatafuta nyumba, nitatafuta hela sehemu, nitapeleka kununua simenti au nitapeleka kununua mchanga. Ni unajua kila kitu siku hizi ni hela. Kwa hiyo nilikuwa naomba mtangazaji, watu wanisaidie basi.
Amina, Mwenyezi Mungu atawapa Atawapa ule moyo kuja kukusaidia chochote. Usikate tamaa mama.
Nashukuru kwa wale watangazaji, kwa wale wa Tanzania wenye roho ya huruma, nilikuwa naomba msaada wao.
Amina, wamekusikia. Asante sana mama, na pole, lakini pia hongera kwa kuendelea kumlea binti yako.
Umeona, nashukuru sana ndugu mtangazaji, na nyinyi Mungu awabariki sana tu, azidi kubariki kazi yenu na familia zenu. Nashukuru sana kwa kunikumbuka. Nalo hilo ni nani, hiyo ni njia moja hapo ya nani. Mkiona mtu anayekukumbuka ndio ndugu yako. Sasa mbona ndugu wote wameniacha niko na mtoto?
Mtazamaji, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Hii ni Global Jamii na leo tulikuwa katika familia ya Mama Judith kama ambavyo nilikueleza hapo awali. Kwa sasa hana simu, kama nilivyokueleza, unaweza kututafuta tu moja kwa moja, na sisi bila shaka kile ambacho wewe umekitoa tutamfikishia, au la, kama unataka kumfikishia chochote kile, basi tutaambatana pamoja kuweza kumfikishia. Naitwa Nambawala, nyuma ya kamera ni Musa Mateja. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia.
Full Plan International.
Huenda upo kwenye ndoa, upo kwenye mahusiano, lakini umepata mimba imetoka, na hasa inapotoka kwenye ile miezi mitatu ya mwanzo, yani first trimester, inapotoka mimba pale, basi shtuka, kwa sababu huwa kuna viashiria vingi sana pale, ikiwamo kutokubalance kwa homoni zako, lakini pia ikiwamo kuwapo na aina fulani fulani ya majimaji kwenye mirija ya uzazi, huenda vikawa ni sababu ya mimba yako kutoka, ingawa zipo sababu zingine za kitaalamu hata ambazo hazizuiliki. Lakini mimi ningeshauri ukiona dalili kama hiyo, shtuka mapema, nenda kaone wataalamu, au tembelea ofisi zetu za Ubungo Plaza ghorofa ya pili, au kwa pale Mwanza, au njoo kwenye ofisi yetu ya Zanzibar. Lakini pia unaweza kutupigia simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Namba zingine ni 0785 100 100 au 0758 100 100.
Full Plan International.